Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno na subscribe, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kwa wakati. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana pia tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya mwanadada Kajala Masanja kumchana makavu mwanadada Mange Kimambi baada ya kuonesha kwamba anafuatilia sana maisha ya mwanae Paula. Ikumbuke kwamba hivi sasa kumekuwa na maneno mengi sana especially kwa mashabiki ambao wanafuatilia mziki wa bwana mkubwa Marioo na wanaofuatilia maisha ya mwanadada Paula mtoto wa Kajala kwamba ni mjamzito bana. Kumekuwa na rumors sana za kusema kwamba wengine wanasema kwamba Paula ni mjamzito, lakini wengine wanasema kwamba Paula si mjamzito bana. Ile mimba ambayo ilikuwa ina trend sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ana ujauzito karibia kujifungua aliitoa bana, lakini wengine wanasema kwamba sio kweli kwa sababu tuliona siku ya juzi Mange Kimambi amevujisha video kwenye app yake ya Mange Kimambi hapo kimeonesha mwanadada Paula na mama yake Kajala wakiwa kliniki bwana, huku akionekana Marioo pia akishiriki pamoja na wawili hao. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure watu wengi wanasema kwamba huenda ni kweli kile ambacho anazungumza Mange Kimambi ya kwamba mwanadada Paula ni mjamzito, na kama si mjamzito kliniki walienda kufuata nini? Ni kitu ambacho kina trend sana, na picha pamoja na video clip zikiwaonesha wawili hao pamoja na bwana mkubwa Marioo wakiwa kliniki. Kumbuka kwamba mama mzazi wa Paula bibie Kajala Masanja alishawahi kuzungumza kusema kwamba Paula si mjamzito, na kama ingekuwa mjamzito ana muda mrefu sana tokea hizi rumors zisambae hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Hiyo mimba imekuwa ni mimba ya tembo ya kusema kwamba atakaa muda mrefu bila kujifungua, na kiukweli sio kamba labda namkataza mwanangu kupata ujauzito, hapana. Yeye ni mtu mzima na ana maamuzi yake. Kama ataona muda sahihi wa kujifungua basi atabeba ujauzito na atapata mtoto wake kama mimi nilivyompata yeye, kwa sababu hakuna mtu ambaye alinipangia sheria. Lakini kwa hiki ambacho kinaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii sio cha kweli, kwa sababu mwanangu si mjamzito. Watu walitaka kuhoji kujua ya kwamba kama Paula si mjamzito, kwa nini walionekana clinic? Nini ambacho kiliwapeleka clinic? Kitu ambacho alijibu mwanadada Kajala Masanja ni kwamba walienda kliniki kumpeleka mdogo wake na Marioo. Ina maana kwamba ni mtu wa karibu na Marioo, ikiwa inamaanisha kwamba alitagi pale kuonesha kwamba ni mdogo wake na Marioo, lakini sio walimpeleka Paula, na hata yule mdogo wake Marioo walimpeleka kliniki, lengo na nia kuanza kliniki kwa sababu ni mjamzito na wala si Paula. Kwa hiyo wao kama familia ya Marioo waliona kwamba wamsindikize mdogo wake na Marioo kwenda kule kliniki, lakini sio kweli kwamba Paula ni mjamzito. Na kama ingekuwa mjamzito wao ujauzito sio kitu cha kuficha bwana, ingekuwa wangeshaweka wazi. Lakini ifahamike kwamba hata yeye mwenyewe Paula alishazungumza kusema kwamba yeye sio mjamzito, na alisha post caption ya kusema kwamba msione watu wameshiba, wameridhika na mapenzi yao kwa ajili ya upendo ambao wanaoneshwa, wamenenepa kidogo tu na matumbo yamejaa kidogo, basi mnaanza kusema kwamba ni wajawazito. Na kama ingekuwa mjamzito na muda gani mimi sija tangia mzungumze hicho kitu, still imeshapita miezi 9, kwa nini sijajifungua? Kwa hiyo baada ya kuzungumza maneno kama hayo, watu walimjia vikali na kusema kwamba kwa muonekano ambao alikuwa nao Paula ulikuwa ni muonekano wa ujauzito bana, huenda ikawa labda ile mimba ameitoa, na kama sio kweli basi ni kweli mjamzito bana, wakae wakusubiri. Lakini hizi video ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii kuonesha kwamba hapo kliniki kiukweli mama mzazi wa Paula bibie Kajala Masanja amezicrush na kusema kwamba kwanza picha zilikuwa zina muda mrefu, lakini vile vile walienda kumpeleka dada yake na Marioo na wala sio Paula. Kwa hiyo alikanusha kabisa kusema kwamba Paula si mjamzito. Lakini Mange Kimambi amezidi kusisitiza kusema ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ni cha uongo, wanajaribu kuficha, lakini na hawaoni sababu kwa nini wamekuwa wanaficha ujauzito, na ni kitu ambacho huwezi ukificha muda wote, kinaweza kikajionyesha, kwa sababu wameweza kutumia vitu ambavyo vinamficha sana Paula asionekane ni mjamzito mpaka pale muda ambapo utakapokuwa umefika wa kwenda kujifungua, ndipo hapo ambapo watu watashuhudia tu kwamba Paula na mtoto, lakini kiukweli ni kwamba Paula ni mjamzito. Amezidi kusisitiza Mange Kimambi kuambia mashabiki ya kwamba Paula ni mjamzito, ila mama yake amekuwa ni mtu wa kuficha sana. Lakini kwa upande wa Marioo ni mtu wa ukimya sana, hajazungumza chochote juu ya hiki ambacho kinaendelea.
Hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, mbadala wake amekuwa tu akionekana wapo pamoja na mwanadada Paula huku akiwa wanakula bata. Tuliona siku ya juzi walikuwepo kwenye event ya bwana mkubwa Haji Manara, siku yake ya kuzaliwa ambayo waliita The Royal Birthday Party, ambapo Haji Manara alikuwa anazaliwa, siku yake ya kuzaliwa, lakini ilionekana kwamba anamvisha pete bwana baby mama wake The Lisa ambaye amemchukua kutoka kwa bwana mkubwa Dulla Makabila. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, nadhani ya kwamba utakuwa unamfahamu vizuri Paula na huenda ikawa labda unamfuatilia japo kwa uchache zaidi. Kwa muonekano wa mwanadada Paula, unahisi kwamba ni kweli hichi ambacho kinaenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba ni mjamzito au ni rumors tu ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba Paula si mjamzito? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapokuwa tunazipost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates. Ciao.